Mimi ninajiona ni bora, ninaweza kumnani yule jamaa kidunia yake na akhira yake. Mapenzi ya kumpenda potelea mbali kazi hizo, lakini niko naye karibu karibu sana. Nini ile dini yake? Wanazuoni wakasema muuguzi bora. Muuguzi bora sio yolewa kuchunga tu. Mganga alisema kidonge asubuhi saa 6 na usiku saa 1 isipiti nimpe dawa vidonge vitatu. Hapana, lakini anakumbuka pia vidonge vitatu na Mungu anasema nini kwa hii siku imepita hii juu ya huu mgonjwa wangu. Muuguzi bora. Wanazoni wakaashiria hilo. Huyo muuguzi bora anajua vipi atamsaidia mgonjwa wake mambo ya dini yake. Vipi atamsaidia mgonjwa wake, wakati gani anaweza kuchukua udhu kwa kutayamam, kutumia mchanga safi, wakati gani anaweza kutawadha kabisa, wakati gani hawezi kutumia mchanga wala kutawadha, lakini atapapasa tu maji kwenye mwili, na wakati gani atachanganya baina ya swala mbili, wakati gani atalazimika kuelekea kibla na wakati gani kibla kimevutika kwake, ataswali katika hali yoyote ambayo yuko nayo. Haya ni mambo ambayo inaomba mtu afanye nini? Aelewe yule muuguzi bora. Nini? Mgonjwa wetu amalize, alhamdulillah, yuko vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kubwa kabisa, anaelewa hali ya mgonjwa wake, vipi ataingiza kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala mgonjwa aweze kutamka ile la ilaha illa Allah. Laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Wagonjwa wenu anajua ni njia gani nitapita na kadhalika, na hivyo kwa uwezo wake Allah, labda mgonjwa wangu akajaliwa hilo, ambapo ni silaha kubwa ya Ibilisi, ambapo hilo Ibilisi anayayuka, tukifishwa tumetamka hilo, ya Allah tunakuomba tujalie neno letu la mwisho wakati wa kufa liwe la ilaha illa Allah. Allahu akbar, neno kubwa sana. Na ndio unaona Ibilisi alipambana sana katika kuziwia jambo. Yuko mmoja katika wanazuoni wema sana, walisifika kwa wema huko nyuma, ameumwa. Alivyoumwa wenye kumuuguza walikuja pembeni yake wakamwambia, kumkumbusha kumbusha hiyo la ilaha illa Allah. Kila wakisema hivyo anamwambia sitaki na sisemi. Wauguzi wake wakaona sasa balaa na hatari. Jamaa, na swala zake na sadaka zake na dhikri zake, tukisema la ilaha illa Allah na tugeukia sisemi, sitaki. Watu wakaona hatari, bisa al-khatima, huu ni mwisho mbaya. Akakaa ghafla tu kimya, wanamuona ye mwenyewe anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakashangaa, subhana, amesema mwenyewe. Lakini bado anazungumza. Akamwambia, ndugu yetu, tueleze, tumekutamkisha hapa, tumesema sema, unatugeukia sitaki na sisemi, sasa unaisema mwenyewe, kuna nini? Akasema hapana, subhanallah, sikuwa nakwambieni nyie. Wakati mkija tu mnaniambia la ilaha illa Allah, alikuwa anakuja ibilisi shaitani ananiambia sema hakuna Mungu, hakuna Mungu. Nyie mnasema la ilaha illa Allah, lakini yeye mimi namuona alikuwa ananiambia hakuna Mungu. Mimi nilikuwa namfukuza yeye, namwambia yeye sitaki na sisemi, namwambia yeye. Alivyoondoka katimka kenda, ndio mimi nikaisema mwenyewe, ndio nilisema, sikuwa nakwambieni nyie. Hii ni dalili inaonyesha kuwa ibilisi anatufuata, na hasa katika hii pumzi ya mwisho, tufuate sana. Kwa hiyo kuwa na mtu muuguzi ambaye yuko makini sana, mpaka wanazuoni kwa uzito wa neno hilo, ajmaa ulama, akiijmaa sanyika wanazuoni wakasema, idha qalaha marra, atapoisema mtu mara moja alhamdulillah, la yukarraru alaihi illa an yatakallama ba'daha bi shay'in akhar. Haombwi kuisema sema tena, ila iwapo ataingiza baina ya hiyo la ilaha illallah akatamka neno lingine kinyume na hiyo, hapo tunamrudisha tena mpaka tuhakikishe neno lake la mwisho ilikuwa la ilaha illallah, akawa amefishwa. Yote hayo ni kutokana na uzito wa hilo neno. Wanazuoni wakaeleza wakasema, wakati wa fayuadu talqinuhu litakuna la ilaha illallah akhira kalami, anarudi kuambiwa la ilaha illallah ili iwe ndio neno lake la mwisho. Tazama Sharhu Muslim ya Imam Nawawi Juzu la pili ukurasa 580, utaona maneno hayo ya wanazuoni. Kwa hiyo nasaha yangu katika kumalizia, ndugu yangu, ni mlango niliufungua wa mwanzo kabisa wa magonjwa. Tunaumwa, na kama hujaumwa utaumwa. Tuyapokee maradhi yetu kwa tauhidi sahihi, kwa dhana njema na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali katika ugonjwa wako ndugu yangu, sali, sali kwa hali yoyote ile unaweza kuswali, lakini sali, usiache sala shekhi, usiache sala. Kutonga na kugeuka kwenye kitanda hakutokusaidia. Furushi la madawa hilo ndiyo ni sababu tuzitumie dawa, lakini usiweki sana hapo. Weka nani yako sana kwa Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sali. Wakati fulani umekaa, sabih, fanya tasbih, fanya adhkar, mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anajifaharisha kwa hiyo tasbih. Tazameni mja wangu yumo kitandani, anaumwa, mwili hauko sawa, lakini ananisabih. Tazama wale wanapita barabarani na kadhalika, na hivyo umesahau tasbih. Kwa hiyo msabih Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ukiwa ni msoma Qur'ani, iqra Qur'ana, soma Qur'ani na uko mgonjwa, kadri ya hali, bila kujikalifisha, jisogeze kwa Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya mwisho insha Allahu Ta'ala, na sio ya mwisho niseme ni ya pili ambayo nitahamia akituwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Muislamu kafa, kafishwa, njia yetu sote, Muislamu kafishwa. Haya ni magonjwa kwa kifupi, namna ya kumuuguza na kadhalika, na hivyo kuwa naye, kumkumbusha kumbusha Mungu na hivyo na nini, maisha ya Kiislamu katika ugonjwa wake na hivyo, na ni marefu sana. Nukta inayofuata, kafishwa sasa Muislamu, matayarisho yanakuwa vipi? Kafishwa Muislamu, matayarisho yake ni vipi? Nimesema kafishwa Muislamu, sio kafishwa yule mgonjwa. Nina maana kwa kuwa tunaweza kusema mtu anapoumwa ndo anakufa huko. Kafishwa Muislamu, hata hajaumwa anaweza kufa, anaweza kufa. Sio magonjwa tu ndio sababu ya kufa. Wanazuoni wa hikma wanasema fakam min maridhin qata'a al-atibba'u bimautihi famanna Allahu lahu bishifa. Ni wangapi wagonjwa ambapo madaktari waliandika huyu tayari, huyu hatuoni dawa, asubiri tu wakati. Famanna Allahu lahu bishifa, Mwenyezi Mungu akamletea shifa, akaamka akapona. Madaktari walikata tamaa, akapona. Wa kam min sahihin mata min ghairi bighairi illa, maana ni wangapi wazima kabisa wakafishwa pasina kuumwa. Kwa hiyo kumbe kafa, sawa kwa ugonjwa au kwa kinyume na ugonjwa, kafa. Tunamchukua vipi baada ya kuwa nafsi yake tayari imehama, imeelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huyo ni muhadhara wangu ujao akitufikisha huko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikirudi tena kukupa pole mgonjwa wangu, pole ndugu yangu, tunakupendeni sana. Subira katika vitanda vyenu. Ukitonga fatisha tasbih, ukiumia mwilini fatisha tasbih, mtaje Mola wako vizuri. Hii ni dunia na kila siku haiko sawa na siku nyingine itayofuatia. Mabadiliko ni lazima. Subira insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu anipe mimi na wewe mwisho mwema. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.